Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea ni kwamba Poshy Queen kama unavyojua kule Dubai akiwa anakula bata, na nimeweza kupata taarifa kwamba kuhusiana na kumove on kwake yeye pamoja na Harmonize limekuwa ni jambo gumu kidogo kwake. Inasemekana kwamba Poshy Queen ameamua kuonyesha wivu mtu mzima Makonde. Sasa hii nyimbo ya wivu bana, kama unavyojua ni kwamba nyimbo ambayo inayotamba katika mitandao ya kijamii na tunaona hata Ibra mwenyewe akaweza kumposti Paula. Unajua ni bonge moja la ngoma na kiukweli hii inasemekana kwamba ni nyimbo ambayo Poshy Queen pia ameona isiwe kesi aweze kuiposti. Sasa kama unavyojua Poshy Queen alikuwa ni mpenzi wa Harmonize na kinachotokea sasa ni kwamba Poshy Queen mwenyewe ameamua sasa kuonyesha kwamba ame move on, lakini sasa inasemekana kwamba kuposti vitu vya Konde Gang manake ameshindwa ku move on, ameshindwa ku maintain, naweza kusema kwamba zile feelings ambazo kiukweli zinaonekana kumwendea. Sasa kama unavyojua hii ni ngoma ambayo ya Ibra ameweza kuimba na ameimba na Jina Kowarawara, ameimba na Maua Sama, ni bonge moja la ngoma ambayo kiukweli huyo mtoto mdogo anazungumzia hapa Ibra amefanya vizuri. Nyimbo yenyewe inaenda kwa jina Kariakoo, ambapo tunaona katika gang hii au sio, ni Air Piano au sio, ambapo Maua Sama tunaona aliweza kushirikiana na mtu mzima Ibra. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, nyimbo hii bwana yuko Jaiva, yuko Ibra na yuko Jinako Maua Sama, wako wanne, na tunaona kiukweli hii ngoma ya Kariakoo ndio inayotamba town, au sio? Kwa hiyo ameonyesha Poshy Queen ameonyesha kusupport kazi ya Ibra akiwa Dubai, kwa sababu kama sasa hivi tunajua kwamba baada ya kuachana na Harmonize ameona sio kesi aweze kuelekea Dubai na pia kuweza ku have fun na kuweza kusahau machungu ya dunia. Kama unavyojua mambo yalikuwa ni tofauti kidogo pamoja na Harmonize, na kila mtu akaamua sasa kufanya mambo yake pasipo kumbuguzi mwenzake. Kwa hiyo hii ni nini? Ni kwamba Poshy Queen bado inasemekana kwamba bado anamfikiria Harmonize na ndiye sababu ambayo anafanya mpaka Kajala sasa hivi asitambulishe mjengoni. Kwa mara nyingine tunaona Konde Gang wameonekana kumtamani sana Kajala kwa sababu alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanaichangamsha gang na gang ilikuwa imependeza kinoma noma, na ni mtu ambaye ameweza kuleta mapinduzi makubwa katika muziki wa Bongo Flava kwa sababu aliandikiwa nyimbo ya Single Again na Harmonize, alifall in love kwa Kajala, alafu mwisho wa siku alivyoachwa akaandika nyimbo ya nyingine ambayo iliweza kumpeleka Harmonize International. Una maoni gani? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.